Kwa kawaida siku za wiki Jumatatu mpaka Ijumaa huwa naamka saa 11, 11 na dakika 20 hivi, na nasali.
Mm.
Napenda kusali rozari hiyo alfajiri, lakini nafanya mazoezi ya viungo kidogo, ingawaje kwa siku za karibuni nimebadilisha kidogo ratiba ya mazoezi ya viungo kwa sababu nimebadilisha kidogo eneo la kuyafanyia, kwa hiyo nayafanya muda mwingine, lakini kwa ile kawaida nimekuwa nikifanya ile hiyo asubuhi, ili kufika saa 12:30 hivi naoga, alafu nitoke niende kwenye majukumu.
Mm. Mm.
Basi nifanye shughuli za kutwa za siku hiyo kadiri zinavyokuja. Mara nyingi mishale ya saa 11 hivi huwa nakuwa narudi maeneo ya nyumbani, ama nyumbani moja kwa moja, au kama ni siku kuna zoezi au vikao kanisani basi nipitie kanisani.
Mm.
Mara nyingi sana katika hali ya kawaida huwa saa 12 niko nyumbani, isipokuwa 12 jioni, isipokuwa mara chache kama kuna sababu za lazima, labda vikao au kanisani nini, lakini ni mara chache.
12 jioni.
Mimi sio mtu wa kuchelewa kufika nyumbani unless kuna sababu ya lazima.
Mm.
Nina kilema hicho, na kuna watu wananiambia kinanikosesha company na nini, lakini ndivyo ninavyo, ndio hobi yangu.
Mm.
Tukifika nyumbani pale saa mida hiyo, basi tuongeongee, tupange pange ratiba nyingine na kuziweka sawa. Saa 1 kamili huwa tunaanza sala za familia. Kwa kila mmoja anatakiwa awe ajitahidi amalize ratiba zake. Saa 1 kamili tunasali sala ambayo inatupeleka mpaka 1:45 au 2 kasoro hivi, mara chache mnagonga kabisa 2 kamili, ambapo baada ya hapo mnaanza kuangalia taarifa ya habari, lakini na masaa mawili sasa hapo ya watoto, kwamba unazima simu unaiweka kabisa chumbani kwenye chaja kwa saa 2 mpaka saa 4 kwa ajili ya watoto, kuzungumza nao, kucheza nao, kukimbizana, tuzoeane na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Ikifika saa 4 naanza kutengeneza mazingira ya kulala. Ziko nyakati huwa nikiwa na mbanano wa kazi, pressure ya majukumu, huwa nachelewa sana kulala. Ikitokea nyakati zinanibana kwamba lazima kuchelewa kulala, wanachelewa kweli kweli. Kuna kipindi nafuruliza nalala saa 7, 8, 9, 7, 8, 9. Lakini kama hakuna pressure hiyo, huwa napenda kulala mapema kwa sababu ya kutunza afya, ili nitunze na nguvu kwa ajili ya siku pressure ikitokea.
Mm. Eh.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida nalala saa 5 hivi, 4:30, 5. Lakini katika hali ambayo sio ya kawaida kama hivyo pressure, ni mvumilivu kweli kweli, huwa naweza kwenda hata saa 10 ikafika, alafu nikaamka.
Na unaamka muda ule ule wa kawaida.
Naamka muda ule ule. Wikendi Jumamosi huwa naamka saa 12 kamili, ingawaje baada ya corona naamka 12 na dakika 20 kwa sababu tulisogeza robo saa mbele muda wa kuanza jumuiya.
Mm.
Nikaenda kwenda jumuiya, alafu nikitoka jumuiya kwa miaka kama mitatu hivi minne iliyopita ilikuwa nikitoka hapo lazima niende parokiani kwa sababu nilikuwa na majukumu maalum parokiani. Lakini kwa sasa basi nikitoka hapo nakuwa na shughuli za kijamii ama za kiofisi au za kijamii. Jioni mara nyingi Jumamosi ni shughuli za kijamii kwa sababu lazima jamii tuwe nayo, harusi, vikao vikao kidogo na kadhalika, mtaani kutembelea ndugu na jamaa.
Mm.
Jumapili huwa ni siku yangu yenye ratiba ngumu kuliko zote, kwa sababu mara nyingi inakuwa kanisani kutwa nzima. Nikitoka hapo ni mambo yanayohusiana husiana na kanisani, na hivyo unakuta siku kuna mazoezi ya shukwa kajimbo, si unakuta kuna sasa hivi kuna ratiba nyingine imeanza ya kumpeleka mmoja wa watoto mahali fulani, kuna program fulani ya muziki anafanya kila saa 9 awe amefika Jumapili, na hivyo mpaka tunarudi.
Mm.
Kwa kifupi ratiba yangu ya siku ina sura hiyo.